Tena, sekta ya kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu la Tanzania, na zaidi ya Watanzania milioni 40 wanajishughulisha na kilimo na kutegemea kilimo kama sekta muhimu katika lishe na sehemu yao ya kujikwamua kiuchumi. Pamoja na sekta hii kuwa nyeti na muhimu kwa sisi sote, unagundua kwenye kilimo mwanamke ni kiungo ama kiini muhimu sana kwenye uratibu wa shughuli za kilimo ndani ya familia zetu. Na hapa ndipo mimi na timu yangu tunajitoa kusaidia wizara yetu ya kilimo, sisi kama taasisi binafsi kusukuma baadhi ya mambo ambayo yatazidi kufanya tuwe bora kwa kila upande kwenye maendeleo ya kilimo. Kulingana na uchunguzi wetu wa mwaka 2022, tuligundua wanawake, yani kina mama, hujihusisha moja kwa moja na shughuli za kilimo kwa asilimia 67 ndani ya familia na asilimia 29 tu kwa wanaume, yani wa baba, hujishughulisha na kilimo ndani ya familia. Lengo la mradi huu ni kusaidia wizara yetu ya kilimo kwenye kusukuma gurudumu la kilimo bora na chenye maslahi kwa wanawake wote. Mradi huu tutasimamia kwenye kumfichua, kumuinua na kumwezesha mkulima mwanamke anayefanya kilimo duni katika jamii yake. Sisi kama Jembe ni Mama tunampa thamani na kumfanya anufaike moja kwa moja na kilimo bila kuharibu misingi ya kifamilia na kwa utaratibu wa kilimo cha kisasa kinavyotaka. Hivyo basi, tutaanza na kutembelea wakulima wote wanawake ndani ya mikoa yote ya Tanzania, na tutatembea kila kijiji, tarafa, kata, wilaya kujua shida wanazokutana nazo wanawake hawa wanaojishughulisha na kilimo na jinsi gani ya wanaweza kufanya kilimo bora kwa pembejeo za kisasa na jinsi gani wanaweza kuelimika juu ya biashara yao kwenye kilimo na wakaona faida kwa manufaa yao na familia yao na taifa letu lote kwa ujumla. Tutakachofanya ndani ya kila mwaka, tutahakikisha tunawafikia idadi ya wanawake wengi wa Kitanzania ambao ni mashujaa wa kweli kwenye kilimo chao duni. Tutawavumbua na tutawaanzishia mradi wezeshi na ya kisasa ya kuwafanya mabadiliko ya kimkakati ya kilimo chao kutoka kilimo duni mpaka kilimo cha kisasa chini ya uangalizi na usimamizi wa wizara yetu muhimu ya kilimo. Baada ya kuzunguka mwaka mzima kupata wanawake 26 kwa kila mkoa, yani kila mkoa atatoka mwanamke mmoja Tanzania na visiwani huko Zanzibar. Tunatamani na kama tutapata nguvu ya uwezeshaji, basi sisi Jembe ni Mama tutafanya tamasha kubwa kwa mkoa tutakaochagua kwa kila mwaka, na tamasha hili litaitwa Jembe ni Mama Festival, ambalo litaonyesha mafanikio na hamasa kubwa kwa wanawake hawa wapambanaji na wakulima kupitia kilimo chao na kuonyesha.